Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jina langu ni Hamida Abubakar. Taarifa yetu kuu usiku huu, Rais wa Ukraine amefanya mazungumzo na muungano wa mataifa 30 kutafuta amani kati ya Ukraine na Urusi. Karibu. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekuwa mjini Paris, Ufaransa leo kwa ajili ya mkutano wa washirika wa Kiev unaojulikana kama Muungano wa Mataifa yenye Nia Njema, yani Coalition of the Willing kimombo. Mkutano huo ulikusudia kuimarisha mipango ya hakikisho la kiusalama kwa Ukraine baada ya makubaliano yoyote ya kusitisha mapigano au mkataba wa amani na Urusi. Rais wa Marekani Donald Trump alipigiwa simu akiwa Marekani baada ya mkutano huo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisema nchi kadhaa sasa zimejitolea kuchangia katika usalama wa Ukraine na kwamba mpango wa msaada wa Marekani utakamilishwa katika siku chache zijazo. Mwandishi wa BBC Sarah Rainsford akiwa Kiev amesema ni maelezo machache tu yaliyotolewa kuhusu hakikisho la kiusalama.
Nous avons aujourd'hui 26 pays
Leo tunazo nchi 26 ambazo zimejitolea rasmi. Kadhaa bado hazijaweka wazi msimamo wao, lakini nchi 26 zimejitolea kutuma wanajeshi nchini Ukraine kama kikosi cha kuhakikisha usalama au kuwepo ardhini, baharini au angani ili kutoa uhakikisho huu kwa ardhi ya Ukraine na kwa Ukraine siku baada ya kusitishwa kwa vita au mkataba wa amani.
Le jour d'après, le cessez-le-feu ou la paix.
Rahbi, unazungumziaje matokeo ya mkutano huu uliofanyika Paris hii leo? Kuna matumaini halisi ya kumaliza vita vya Ukraine?
Nashukuru Hamida. Kumekuwa na kitu ambacho kinaendelea kama mwendelezo wa hali ambayo sio halisi. Kiuhalisia, ukisikia kauli iliyotolewa na msemaji wa Kremlin Maria Zakharova, alisema taarifa ya jana kuwa Urusi haikubaliani na nchi yoyote ya NATO kupeleka vikosi vyao kulinda usalama eneo ambalo litakuwa ni buffer zone. Sasa ukiwasikiliza wa Ulaya wanachokizungumza kuhusu idadi ya nchi ambazo zimekubali kupeleka askari wake Ukraini, ni kama bado wanakwenda mbele. Ni sawasawa na mtu ambaye anakwenda kwenye kituo cha basi hali ya kuwa hana nauli. Nadhani hawataki kusikiliza nini kinachozungumzwa na Urusi, kwa sababu huwezi kuwapeleka wale askari kama Urusi bado hajakubaliana kwenye meza. Nadhani wanawahi kwenda mbele kabla ya kumaliza matatizo ambayo walipaswa wayajadili. Ni kama vile wanajaribu kuyafunika kwa nguvu ili watimize yale wanayoyafikiria.
Sasa baadhi ya nchi hizo zinafikiria kutuma wanajeshi ili kuweza kulinda Ukraine endapo kutapatikana kwa makubaliano ya amani. Je, hili linaweza kuzua mvutano mkubwa zaidi na Urusi?
Kwanza, hawawezi kutuma wanajeshi wowote kabla ya kufikia makubaliano yoyote. Ukiwasikiliza Ulaya walichokuwa wanakizungumza.